Na mtazamaji wa NY TV, ni kutoka katika ukumbi wa CBC Dodoma. Ni katika mkutano mkuu wa Tanzania Assemblies of God, mkutano huu ambao ulianza toka siku ya Jumatano na leo umehitimika hapa. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika mahali hapa, tukio kubwa ambalo limefanyika hapa siku hii ya leo ambalo liliongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyekuwa awe mgeni rasmi katika tukio hili la muhimu sana. Mtazamaji, tukio ambalo limeambatana nalo siku hii ya leo ni la kusimikwa kwa wachungaji, na tayari wamekwisha kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, ambapo sasa pia wapo ambao wanakwenda kukabidhiwa pikipiki kwa ajili ya kuwezesha kurahisisha kazi ya Mungu kule wanakokwenda kumtumikia Mungu. Tukushukuru sana mtazamaji, wewe ambaye umeendelea kutufuatilia toka siku ya kwanza na hata siku ya leo tunapokwenda kuhitimisha siku hii ya Ijumaa. Nikushukuru sana. Mimi ni Messi Malio kwa niaba ya crew nzima ya NYTV tukushukuru sana, lakini nikukumbusha kusubscribe channel yetu ya NYTV ili kuendelea kuhabarika na matukio mengine mbalimbali kupitia channel yetu pendwa. Kwa wewe ambaye pengine una mkasa na simulizi mbalimbali, shuhuda mbalimbali za kujenga watu, basi tutafute kupitia channel yetu ya NYTV na sisi tutafika, na shuhuda hizi zimekuwa zikijenga na kuwatia watu moyo sana. Mimi ni Messi Malio, barikiwa sana.
Kutoka TVS. Sijui mkurugenzi mtendaji wa TVS yuko hapa? Director General of TVS, are you here? The representative of TVS, are you here? Will you come here on front, please? Kama mwakilishi wa TVS yuko hapa, naomba aje hapa atusalimu, aseme mawili matatu kama yupo. Karibu sana, sema machache.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote nashukuru sana ndugu askofu mkuu, maaskofu, ndugu waalikwa, maaskofu wote waliofika maeneo haya, watumishi wa Mungu mliopewa leo. Naomba nitumie nafasi hii kwa kuwashukuru wote na Mungu awabariki sana kwa leo, tukio lililofanyika leo. Askofu, naomba nitumie muda mfupi sana kama dakika mbili tu. Mimi kwa jina naitwa Jonathan Masanja, ni mkuu wa masoko Tanzania upande wa TVS, upande wa matairi matatu, matairi mawili, spare pamoja na matengenezo. Jamani watumishi, niwape pongezi hasa kwa kuingia kwenye familia ya TVS. Kwa sababu ni muda mfupi na sipendi kuwachosha, nitatumia nafasi kidogo sana kueleza mambo manne makuu. Pikipiki hizi mnapoziona hapa mbele yenu ni pikipiki ambazo ziko tofauti na pikipiki zote mnazozijua nyie. Cha kwanza kuliko chote, pikipiki hizi zina uwezo wa kutumia mafuta kidogo kuliko pikipiki zingine zote. Zina uwezo wa kwenda kilomita 65 kwa lita moja ya mafuta. Naomba mjipigie makofi sana. Ya mafuta kupanda kwa bei. Pikipiki hizi una uwezo wa kusevu zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Kwa siku ukitumia mafuta, hizo pikipiki zingine zikitumia mafuta shilingi 10,000, wewe utatumia mafuta shilingi 7,000. Utaweza kusevu zaidi ya 200,000 kwa mwezi, utaweza kusevu zaidi ya milioni 2 na kitu kwa mwaka. Hiyo ni moja. Cha pili, pikipiki hizi unavyoziona utofauti na pikipiki zingine zote, uimara wake ni mkubwa kwa sababu una uwezo wa kutoka hapa na ukaenda kilomita zaidi ya 1000 pasipo kupumzika sehemu yoyote, kwa sababu injini yake inapozwa kwa upepo. Kwa kadri unavyozidi kwenda ndivyo pikipiki inapozwa na nini? Na upepo. Pointi ya pili, ya tatu kubwa kuliko nyingine yoyote. Jamani watumishi, kila mmoja na familia na jamii inawategemea na kila kitu. Pikipiki hizi mnavyoziona zimetengwa milioni 5 kwa ajili ya dereva yoyote anayetumia hii. Kwa nini?
Hii ni bima tunasema ni rider cover. Rider cover, pikipiki zote unazoziona Tanzania lazima ununue ukate bima, lakini sisi pikipiki hizi zina bima aina mbili. Bima ya kwanza ni bima ambayo ni third party ambayo ni mtumiaji yoyote anapaswa kuwa nayo, lakini bima nyingine ni kwa ajili ya dereva akipata ajali. Ukipata ajali yoyote, umeathirika kiungo chochote kile cha mwili, whether ni mkono, mguu, basi ile milioni 5 inatumika kukutibia mpaka pale utakapopona kwa kiwango hicho cha milioni 5. Kingine kikuu hatuombei, lakini kila mmoja tunajua kabisa kwamba lazima tumfikie Mwenyezi Mungu wetu kwa kupitia nini? Kifo. Na kama itatokea umefariki, hii milioni 5 wanapaswa wapewe ndugu na jamaa wale ambao wanaokutegemea wewe. Kwa hii milioni 5 ni ipo na imetengwa kwa ajili, si kwa ajili ya wewe unaendesha peke yake. Hata mwanao ana zaidi ya miaka 20, umeiacha pikipiki nje, uko ndani, umelala, hajakuomba. As long ana nini? Ana leseni. Tunasema vigezo na nini? Na masharti kuzingatiwa. Basi hiyo leseni, hiyo bima inafanyaje? Inamuhusu popote atakapokwenda alipo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, hizi pikipiki unazoziona hapa hauruhusiwi kuiendesha kama huna nini? Leseni. Leseni ni ya msingi na ni ya muhimu sana. Na bima hii inakuhusu pale tu unapokuwa na leseni. Kitu kingine ambacho ni kikuu, ina warranty ya kilomita 30,000. Kilomita ngapi? Au mwaka mmoja. Hakuna pikipiki yoyote Tanzania ambayo ina warranty wa kiwango hicho cha kilomita. Kwa hiyo jamani, mjisifu na mtembee kifua mbele kokote ambako mliko, na hakuna pikipiki yoyote ambayo inaweza ikawa na vitu hivyo ambavyo nimevisema. Kitu kingine cha mwisho kuliko kitu kingine chochote, jamani, pikipiki hizi ambazo mko nazo zina spare na kila kitu katika sehemu zote ambazo mtakazokuwa, kanda zote ambazo mko, basi na sisi kote tupo. Ninashukuru sana. Asante.
Halo, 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 halo. Halo. Sasa sio hivyo. Mmeona kwa nini tumechagua TVS? Jamani, amina. Mambo makubwa hayo. Na huku ndani yamewekwa mafuta kidichu kiduchu, yani ya kustart kitititititi. Kwa hiyo hakikisha uondoke hapa bila kujaza nini? Mafuta, yani ya kukutoa hapa kupeleka kituoni, si ndio? Na kituo kiko hapo jirani tu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Jamani, kuna vitu viwili nimesahau. Kikuu jamani, pikipiki hizi mna kawaida nyinyi mnaenda mikoani, sivyo? Jamani, hizi pikipiki zina oili, hairuhusiwi kumwaga nini? Hii oili msiitoe, ipo na inapaswa itolewe ikiwa na kilomita 500 mpaka 750.
Ndio maana tunanunua. Hatutaki vitu vya hovyo hovyo. Jamani, amina. Ndio. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa wa TVS, kuna jingine au umemaliza?
Imewekwa ile quite self start, ndio hiyo yenye uwezo huo wa
Kama unasafirisha hii huiendeshi mpaka unakokwenda. TVS wanataka kutoa ushauri ya namna bora ya kuisafirisha. Karibu.
Jamani, najua kila mmoja ana, mimi ni Msukuma jamani, watani zangu ambao mtanisamehe kidogo. Najua kila mmoja ana hamu, si ndio? Lakini ushauri wangu mkuu, hiyo hamu naomba iwe na ya kiasi. Chombo hiki mmepewa dhamana, mnapaswa kiende kikiwa na uimara na muonekano ulio bora. Kwa hiyo msifanye haraka mkataka kuzisafirisha kama jinsi zilivyo. Njia bora ya kusafirisha inafahamika, ili isichunike. Kuna vitu ambavyo vinapaswa vitolewe, viwekwe maboksi, viwekwe karatasi, ili ikifika ifike katika usahihi mzuri.
Kwa hiyo leo ningependekeza au ningetoa ushauri wangu, msifikirie kabisa kufanyaje kusafirisha. Naomba kanisa liweze kuchukua jukumu hili, liweze kuhakikisha vyombo hivi vinafika katika kanda husika kwa heshima na kwa uimara na kwa uthamani kama ambavyo gharama imetoka. Asante.
Na sisi tumechukua jukumu, na jukumu hilo tumewapa hawa, maana hawa ndio kanisa. Kwani kanisa liko wapi? Si ndio wewe? Wewe unaambiwa wewe kanisa, chukua jukumu. Jamani, amina. Hakikisha unasafiri lakini usalama unafanya nini? Kama unapakia kwenye fuso, fuata taratibu za kupakia chombo kama hiki ili kisifike kimechubuka, kimekwaruzika kwaruzika, kuna vitu huwa vinatakiwa vitolewe. Jamani, sawa? Fuata utaratibu. Iwe na mtu. Naomba ninyi mliopo huko, ingia ndani ya pikipiki, wekea mikono pikipiki hizi. Wekea mikono. Naomba tuanze zoezi kwa maombi. Nimwombe Askofu Lukunguza afungue ibada yetu kwa maombi. Tuombe.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa vyombo hivi ambavyo umevitoa kwa watumishi wako. Tunakwenda kuviweka wakfu. Tunaomba uwe kiongozi na mtawala katika ibada hii, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Nikisema dua, nikitamka dua, wote mnasema tunaweka wakfu pikipiki hizi. Watu wote, watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. E Bwana, kwa ajili ya kanisa ambalo Yesu Kristo ndiye kichwa na kiongozi mkuu, watu wote. E Bwana, kwa ajili ya kanisa ambalo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
E Bwana, kwa ajili ya kutimiza agizo kuu la kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
E Bwana, kwa ajili ya kutekeleza katiba na kutimiza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
E Bwana, kwa ajili ya kuwawezesha viongozi kutimiza wajibu wao, kuliletea kanisa maendeleo makubwa na kujenga ufalme wa Mungu Tanzania yote, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
E Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wachungaji, makanisa na washirika wote ambao utoaji wao wa zaka na sadaka umewezesha pikipiki hizi kupatikana, kwa kuwaombea kwa imani wale watakaoendesha na kuzitumia pikipiki hizi, watu wote.
Tunaziweka wakfu pikipiki hizi.
Haya, wote tusamke, sema nyuma yangu. Na sasa e Bwana,
Na sasa e Bwana,
tunajiweka wakfu kwa Kristo
tunajiweka wakfu kwa Kristo
katika kumtumikia
katika kumtumikia
na kutimiliza kazi ambayo ametuchagua tuifanye
na kutimiliza kazi ambayo ametuchagua kuifanya
sasa na hata milele.
sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Sasa wote, kila mmoja atamke dua. Naomba makamu askofu mkuu atamke dua na kuwaombea mfike salama na pikipiki hizi. Hebu tamka baba askofu, makamu askofu mkuu. Mungu Baba uliye mahali pa juu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya vyombo hivi. Vyombo hivi vimetolewa kwa ajili ya kazi.
Mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu na mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa tunazindua pikipiki hizi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja. Amen.